Watu wetu wanaopigana wanakuta maboksi, wanapelekwa polisi, wanakamatwa, badala ya aliyeleta ndio akamatwe. Mpo tayari watu wenu wapigwe, wauawe, wajeruhiwe, wafunguliwe kesi za uongo, na ninyi wenyewe mtumie hela kwenye kampeni, mpoteze muda? Mpo tayari kwenye uchaguzi wa namna hiyo? Ninawauliza wanachadema, mpo tayari? Ndio sauti ya Tanzania nzima. Kwamba hatutakubali tena mauza. Kwa hivyo ndugu viongozi na wanachama, tuwe majasiri, wala tusiyumbeyumbe kwamba mbona hili jambo halieleweki. Hapana, hata kama wewe ni mgombea bado una ndoto za kugombea, endelea kushikilia na kupalilia ya kugombea jimbo na udiwani, kwa sababu ukikomaa vizuri maana yake una uwezekano wa kushinda kwa haki. Kwa hivyo nia yako ya kugombea isife, nia yako ya kugombea udiwani, kwamba wamejiandaa kugombea. Imetoka wapi haya maneno wakati nyinyi mmeshagombea afu mnaona mnafanyia uhuni? Haya maneno tunaingiziwa, tunachomekewa chomekewa hivi ili tupotoshwe, tugombane gombane, ionekane kama hii ni hoja ya Lissu peke yake. Hapana. Kwa hivyo kama una nia kugombea udiwani, endelea kushikilia hapo hapo. Kama una nia kugombea ubunge, endelea kushikilia hapo hapo. Sasa komaa hivi, komaa hivi kwamba uchaguzi usifanyike mpaka mifumo yote ya uchaguzi imekamilika. Na niwatie faraja wapiganaji wenzangu. Sisi viongozi wakuu baada ya kutoka retreat Bagamoyo, tukawa tumejipanga tutembelee makundi mbalimbali. Kwa hiyo tumekutana na viongozi wa dini, tumekutana na watu wenye heshima zao katika taifa hili, tumekutana na makundi mengi kweli kweli. Tulikuwa tumepanga, naomba maji kidogo. Tulikuwa tumepanga tuanze operation. Tulikuwa tumepanga tuanze operation mapema kidogo, lakini kwa jinsi tulivyoona uhitaji wa kuyafikia makundi haya tukaongeza muda, kwa sababu tunataka siku tumeinuka barabarani kwa mikutano ya hadhara, ni nchi nzima ituunge mkono. Na kwa makundi yote tuliyokutana nayo, viongozi wa dini, makundi ya watu mbalimbali wenye heshima zao, wa ndani na nje ya nchi, tumezunguka kila siku, angalau kila siku tunakutana na makundi sio zaidi ya matatu, manne, matano, na wote wanatuunga mkono. Viongozi wa dini wanasema, tumekutana na mashehe, wanatuambia sisi tuna waumini wetu hapa, tuna waumini wetu hapa waliambiwa hawajui kusoma, walienguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, watu waliambiwa hawajui kusoma, lakini wanasema astaghfirullah. Kwa mfano halifa fulani anajua Kiarabu, anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, alafu kaambiwa na msimamizi huko hajui kusoma. Laana hii, laana hii. Wewe mtu anajua mpaka Kiarabu, alafu unaambia hajui kusoma. Mambo gani haya? Wakatuambia msishushe mikono yenu chini, na sisi tutawaunga mkono.
Hivyo wanachadema, hii movement hatutamshusha mkono chini. Na ninyi muwe na ujasiri. Hatususii uchaguzi. Tunataka kuishinikiza serikali. Tunataka kushinikiza serikali kwamba wasipofanya haya mabadiliko haya, wasipofanya, kuna hatari kubwa inakuja mbele yetu. Nimalizie. Tarehe 27 mwezi wa pili. Tarehe 27 mwezi wa pili kuna jambo kubwa kweli linakuja. Mimi napenda matukio. Kwa hivyo niwaambie wanachadema, tarehe 27 kuna jambo kubwa linakwenda kutokea. Nchi itatikisika tarehe 27. Chama cha Mapinduzi, sikilizeni ujumbe huu. Tarehe 27 linakwenda kutokea jambo kubwa. Nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatikisika. Linakwenda kuanzishwa jambo ambalo ninaamini ndani ya miezi mitatu serikali ya Chama cha Mapinduzi itaanzisha mchakato wa reform. Tarehe 27. Tarehe 27. Tarehe 27. Watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa hawahitajiki vishindo vya sauti kubwa sana. Watu wanaofanyaga mambo makubwa. Watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa hawahitaji waonekane kama watu wa miraba mikubwa, hapana. Watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa wanaonekana wapole wapole, waungwana. Tarehe 27, kama Mungu aishivyo atupe uzima, naomba nchi ijiandae kwa tukio kubwa haijapata kutokea. Tone dogo, tone dogo litaleta mafuriko ambayo hayatazuilika kwa mikono ya mtu yeyote. Tarehe 27. Sasa niwaombe ushirikiano wenu. Tuungane wapiganaji wenzangu. Tunahitaji kushirikiana. Kila mtu kwenye nafasi yake atimize wajibu. No reaction. It's a national resistance movement. Ni movement ya kitaifa ambayo tunahitaji isiimbwe na wanachadema peke yao. Uwe wimbo wa taifa wa Tanzania nzima. Wenye kuweza kutunga nyimbo tungeni. Wenye kuweza kufanya maigizo fanyeni. Kila mmoja atumie njia yake. Viongozi wa dini wamesema watahubiri haki kwenye madhabahu zao, watahubiri haki tulionayo. Tusiraruane. Na ninyi ambao upande wenu mnajisikia furaha ya kwamba mliyemuunga mkono ameshinda, basi furaha yenu muidhibiti kwa kiwango, ili msije mkakwazana, kwa sababu kadri tunavyokwazana ndivyo kazi hii inavyozidi kuwa ngumu. Nyumba moja ya watu wanaogawana fito na kupigana, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Kwa hivyo nyinyi wote ambao mlipishana kwenye chaguzi, basi wakati mwingine msihitaji vikao vya kuja kuwapatanisha. Hebu uwe na kiherehere kizuri. Mfuate mtu mwambie, bana, tuliraruana hapa, hebu tuombane msamaha. Au sio jamani? Usihitaji watu waje wakukalishe kalishe vikao hapo. We, kwa nini tupoteze huo muda? Si mnaona pale mlipogongana? Basi, lakini kwa wale ambao ni kunde zisizoiva, tumesaidiana na tumesaidiana tena, hawataki kukubali, na tunaona mwelekeo wao ni mwelekeo wa uharibifu, basi Mungu na akatusamehe. Mungu akatupe akili ya ziada ya kudili na hizi kunde zisizoiva. Kwa hivyo ninawasihi wapiganaji wenzangu. Sasa wanachadema wa leo wako hivi, wanachadema wa leo, haya maneno yote niliyosema haya, wanachadema wa leo, hasa wale ambao wana roho za ibilisi, watachukua kipande kwamba tumeitwa kunde zisizoiva. Ndio wanachadema. Sasa ukiona watu wana mwelekeo huo, ujue sasa ndio ushahidi wa kunde zisizoiva.
Ukiona watu wa namna hiyo. Kwa hivyo mimi hapa ninasisitiza amani, upatanishi, kwamba kama unaona Mungure alikuudhi alivyokuwa anampambania aliyekuwa anampenda, akataja Mungure. Mimi tuliongea naye nikamwambia, Mungure ulijeruhi watu wewe, si tumeongea hivyo? Nikamwambia Mungure ulijeruhi watu, kuna maneno ulijeruhi sana watu, unahitaji kweli mimi nije nikuitishe kikao kukupatanisha? Nikamwambia Mungure, nenda wafuate watu kawaombe msamaha. Nilimwambia Mungure, nilimwambia kabisa ulijeruhi watu wewe. Nikakuuliza na wewe kuna mtu alikujeruhi? Nikamuuliza Mungure, nikamwambia je, wewe unahisi kuna mtu alikujeruhi? Nimwambie. Akaniambia sasa nilikuwa si ndo naibu bado, si nilikuwa kati, hata sikumbuki. Nilikuwa naibu, nilishakuwa naibu. Akaniambia sina aliyenijeruhi, ila nadhani kuna watu mimi nimewajeruhi. Aliniambia atakwenda. Aliniambia atakwenda. Na nilipenda uungwana wa Mungure kwenye eneo hilo. Mungure, ninakusihi uwafikie wale watu. Huhitaji vikao vya makamu mwenyekiti. Wewe umekomaa sana kisiasa. Huhitaji makamu mwenyekiti aje akupeleke. Hiyo najua utaliweza. Peoples. Jamani, mimi baada ya kusema haya ninashukuru nimepata fursa ya kuzungumza na ninyi. Sitakuwepo sana Arusha, lakini this is my hometown. Angalau nitakuwa napatikana patikana, na kwa sababu zote zile hapa ni nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu kwa nafasi niliyopata, basi ukinipata kwa haraka unaweza ukajikuta unafaidika kwa mambo mengi sana. Si kweli jamani? Kwa sababu this is my hometown. Kwa hivyo ninawatakia kila laheri. Juliayo, najua ulikuwa upande gani, ninakuombea Mungu upone haraka. Ninaujua kabisa upande wako, ninakuombea Mungu upone haraka. Na wengine wote jamani, hebu naomba simameni afu mshikane mikono mtakiane amani wote wote, naomba wote, naomba.